Aniambia natakia nini watoto wangu sana. Ameinsist watoto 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 wanatakia nini hata kama ni wewe. Tangu aende hata shilingi hajaituma ya watoto, na dema amenikazania. Leta watoto tule, wanalea nini?
Hakuna mahali ya watoto.
Hello guys, ni True K TV kama kawaida na yeah, nijiingiza kwa vitu zingine sijui, lakini God ndo anajua kila kitu. So leo niko na Hellen na dadake. Nimeshtukia tu wameniambia wanakuja, sijajua anything, lakini uso zao zinaweza sema kuna kitu kibaya, sijui ni nini mbaya. Sijui walienda wakavurugana na bwanake, sijui nini mbaya, sijui. So guys, wacheni tusikize hii story venye itakuwa. Hellen, mambo.
Poa.
Bye. Sasa
Fiti.
aki sikumbuki jina yako, siko ubaya le.
Melissa. Hiyo ndo najulikana nayo mtaani.
Melissa. Okay. Okay. So guys, mnaweza niambia ni nini yenye mmekuja mbio hivyo hata tuko tumepanga, tafadhali. Hellen, nini mbaya? Ama
Sina shida. Nashindwa la kusema.
Melissa, najua wewe ni mwanamke wa heshima zako.
Naam.
Tafadhali, unaweza nielezea nini kinaendelea hapa?
Akueleze
Nani huyo?
dadangu Elena, akueleze.
Aki sister yangu, mweleze tu juu nasikia tu hasira imenipanda hata siwezi ongea mimi. Nashindwa.
Wewe ndio umefanya nikakuja hapa. Mueleze kitu haswa imefanya tukakuja.
Mimi nilitoka hapa na hasira nikienda kwa nyumba yangu kwa dadangu. Na mimi nikachana na mambo ya Philo kabisa, my husband. Na nilipofika tu hivi kwa nyumba hata sikukata kidogo.
Yeah.
Kidogo kidogo huyo msichana ananipigia.
Ule mwenye tuliongea naye.
Sikushika. Mimi nikakataa kushika. Kaka like 10 minutes akakuja kwa inbox yangu akaanza kuni inbox. Akinitusi. Na nikasikia tu nimeshikwa na hasira kabisa. And that's why nikarudi hapa kwako. Yeah.
Okay. Melissa,
Naam.
hiyo story iko venye nasikia.
Ndio hivyo, mimi sijafurahishwa na huyo ambaye namuita shemegi, maana sasa itabidi nitoe kumuita shemegi, sijui nimuite nini. Amechosha dadangu na nimekasirika na mambo yake yote ambayo amekuwa akifanya.
Na tena nyingine ni nikaleta dadangu hapa mjue hiyo sauti yake. Juu alikuwa ameinsist ati hiyo sauti yenye huyo msichana amepiga ni dadangu, tumeplan. Nataka watu wajue hiyo, wasikie hiyo sauti ya huyu dadangu saa hii na ile yenye ilipigwa kama zinafanana.
Mmeongea na bwanako labda kabla kuja hapa?
Nilimpigia lakini hakushika simu, so sijui.
Mi time yenye mliambia mnakuja, nilimpigia nikamwambia, nikamuuliza kuna anything ime happen, akaniambia hakuna kitu yote ime happen. Nikamwambia mmeniambia mtanitembelea, so nikamuomba kama anaweza fika. Sijui kama kuna ubaya.
Kuna ubaya. Maana juu ya dem yake anashinda kinitusi kila saa kila saa. Yeah.
Amekutusi aje kwani? Sikuelewi.
Nashinda hata kuexplain venye amenitusi. Receipt iko hapa. Receipt iko hapa yenye alinitusi yote, matusi yote, so labda nikufunulie usome uone venye alinitusi.
Alikutusi through message?
Yeah.
Hebu kidogo tafadhali, kama ni possible.
Hizi zote ni anashinda kinitusi. Mimi nimetulia, nimeachana na mambo zao, hata sina time yao, lakini udem ananifuata tu mahali popote nimeenda tu ni messages kunipigia. Mimi sasa sijui hata nataka nini na mimi surely. Mimi nimemwachia Felo roho safi. Unaona? Felo nimemwachia. Na watoto wangu mimi siwezi wapatia ati wanilelee watoto cause mimi sijashindwa kulea watoto. Cause mimi niko job. Babangu anajiweza, sister yangu anajiweza. So kama ni Felo nataka ati tunafightia Felo, niko ready, nimemwachia hivyo tu. Mimi nataka tu huyo dema achane na mimi na huyo Felo akuje tu aseme juu pia mimi nimechoka. Aseme kama ni huyo dem Ama ni mimi, na pia si lazima hata akichagua huyo dem pia mimi niko tu sawa naye.
Hizi amekutumia leo ama ni jana?
Hizi amenitumia kutoka jana na leo.
Unaweza zisoma?
Soma kama itakufurahisha.
Sikunifurahisha. Nataka tu kusikia, kila mtu asikie. Sasa wewe uliona urudishe kesi kwa TV yet uko ati uko ndo uliachiwa. My dear, you are so shapeless. Wewe na mti hakuna tofauti. The difference ni mti iko na branches. Very useless.
Niambie hata kama ni wewe. Na wewe umeachana naye kabisa. Yaani mimi nimeachana na mambo zao, lakini bado yanichokora mali niko. Unaona?
Sijui nizisome tu ama tu. Niona. Sijui, acha nione kama umemsave aje?
Sijamsave. Sina hata haja ya kumsave ya kazi gani?
Acha nizisome tu labda. Ati we. And for your information, stop interfering na sisi. Ati wife. Emoji za kucheka. Whose wife? Can you be a wife to such a cute man? Nilikwambia kaa ni watoto, leta tutalea. Jibu ama unaona, oh, jibu ama unaona ukinyamaza ndo utahurumiwa. Guy at innocent, let me tell you something. Kuwa na mtu unachangamka bana. Nasikia unalalanga kaa gunia na hata
Ni kama hiyo ndio ile la kando yangu akiniita na kaa gunia.
ati unalalanga kaa gunia na hata hujui hii kazi. Haki pole, haki pole, lakini emoji za kucheka. Hey. Anyway, juu ya usikii kubonga, just sleep tight with your pillows. Hii side ingine nalalia kifua na enjoy. Huyu msichana ushakutana na yeye?
Sijai kutana naye na hata simjui.
Elisa.
Naam.
Ushabonga na ushaiongea na Philo tangu hii maneno ikuwe hivi, labda kumuongelesha kwa simu?
Mimi kusema kweli, tangu ile wakati nilipokuwa na wao, juu nilikuja kwa amani. Lakini sasa vile ambavyo nilikuwa kwa amani, baada hapo nikadhani kutakuwa na mabadiliko, bado hakuna chochote. Na nilisema simpigii. Tena hayo ambayo nikija kuyaona tena jana na leo, sijafurahishwa. Sijafurahishwa hata kidogo. Maana badala ya kuwa kama mtu mzima, huyo ni mtu tu ambaye ni kwamba ameamua uamuzi wake kwamba yeye anataka kujipanga na huyo mpango wake wa kando, amwache huyu, lakini sasa anatafuta njia ya kufanya nini, ya kutoka juu, anataka pasiwe na lawama. Mimi hata nilishangaa sana ati kwamba amekuja kusema ati mimi ndo naongea na dadangu. Mimi hata tujaongea naye. Ati simu ilipigwa ati ilikuwa napigiwa mimi. Kwani sauti yangu na sauti ya huyo ambaye alikuwa anapigiwa si ni tofauti? Mimi sauti yangu ni ya mtu mzima.
Au kidogo. Kwani nimemaliza? Ati. Oh, sasa kwa mjibu. Ati wewe mwanamke kama hauna kitu ya kufanya, si ujipe shughuli please. Nimenyamaza na bado unaendelea kutext. Mimi ni mwanamke mwenye najiheshimu please. You have him, just have him. Nimekuachia please. Hizi emoji za kucheka zote hizi.
Za madharau juu ya Philo.
Unaziona? Unazipata? Yeah. Ati aki pole, usilie basi. Big baby, acha mzee akam nikupigie. Picha yetu wawili ndo uone. Stupid woman.
Sikia. Mimi nakaa stupid mbele yake.
Why?
Mtu mwenyewe hujai meet hata siku moja mimi.
Mwanamke
Sijai meet, nakaa stupid.
Sorry.
Nakaa stupid. Hebu niangalie vizuri. Mimi nakaa stupid.
Huyo shemegi ambaye ndo anajiita Felo, ye mwenyewe ndo hata amepeana ruhusa ya huyu msichana kutusi dadangu. Na itakuwaje pia unakuja unaruhusu mke wako ama mama mwenye ambaye amekuzalia watoto, unaruhusu mtu wa kando mwenye ambaye hata mjui mlianzia wapi aanze kutusi bibi yako? Na dadangu ameniambia kwamba alimwambia kwamba aachane naye, msichana mwenyewe naye ndio huyo. Sasa hata mimi mwenyewe nikija hapa hata nilikuwa nadhani nitampata. Unajua vile ambavyo dadangu alinieleza akaniambia tuje, mimi nikajua kwamba nitampata hapa. Maana nilikuwa nataka mwenyewe tukutane ana kwa ana, anieleze shida iko wapi. Nimeudhika sana. Junior ni mtu mzima na stahili abadilike, na ndio huyo. Tena vile ambavyo niliona ati mbele ati kwenye nini anataka kupiga dadangu. Maisha saizi watu wapigani na mabibi ama mabwana. Maisha ya saa hizi ni kwamba mtu anapigania jinsi watoto watakavyokula, watakavyovaa, unaona? Na kuomba Mwenyezi Mungu awapatie uzima. Si ati vile ambavyo anapembelea watu mbele ya studio anataka kupiga dadangu. Hiyo si kazi. Kama hamtaki amwambie sawa, mimi sikutaki. Hakuna haja ya kulazimisha sasa. Hakuna haja. Nilikuja kwa upole, lakini sasa yeye mwenyewe amefanya mpaka yani maana ni machungu, ametesa dadangu ya kutosha na tena bado huu ni mwaka mwingine. Sikutaka dadangu kwamba aishi na nini na pressure zingine ambazo hazina maana. Kitu kidogo ambacho inastahili kusuluhishwa, yeye mwenyewe hawezi kusuluhisha. Saa zote kumuudhi ya kazi gani? Hapana, nimekasirika hata mimi mwenyewe. Wacha afadhali wema wangu iwekwe kando, nibaki nitwe nikiwa mtu mbaya. Sitaki. Na umwambie kwamba aje tafadhali.
Yeah. Mpigie simu.
Mwambie aje.
Mpigie simu sasa hivi hakuje. Nataka aniache hapa ama alete huyo msichana, I choose between mimi na huyo dem. Unaona? Me I'm ready to leave him. Anytime, any day. Saa yoyote tu niko ready ku walk out. Unaona? Hii life ni short kushinda umejifuatilia vitu yenye hakuna. Unaona? Kukaa hiyo 10 years kumvumilia, nimemvumilia, lakini saa hii I'm ready kuachana na hiyo 10 years, hata sioni kama ni kitu. Hivyo tu. Aendelee na huyo 3 years yake venye huyo dem anashinda kijigamba gamba 3 years, 3 years, 3 years ndio nini? Aendelee nayo, mimi hata nimewaachia. Pigia huyo fellow venye unashinda umesema anasema ati anataka kukuja hapa. Pigia huyo fellow saa hii, mwambie akuje kama yeye ni mwanaume.
Hiyo 3 years hata hakuna mbegu yote ambayo imepandwa. Hakuna. Badala aone yule ni mtu wa kumkula, wa kumpotezea wakati, wa kumharibia ndoa, alafu atajipanga na maisha yake. Haoni. Miaka 3 si miaka kidogo, ni miaka mingi. Kama angekuwa ni mke wake haswa, si angekuwa shamzalisha. Ama
Na uko sure aje hajamzalisha kama hujai kutana naye?
Sasa wajua maisha saizi ukikaa na msichana ama ukikaa na mtu miezi 6, huyo ni mtu na bibi yake, sawa, si ndio? Lakini sasa kama yule angekuwa kweli ameamua kama hana hidden agenda, eh? Ingekuwa saizi ashamnini. Mbona miaka 3 si kidogo?
Ninakuuliza, utajuaje labda hakuna kitu wamefanya huko?
Na
Unajuaje hawana mtoto pamoja?
angekuwa amefanya huyo ujinga wote ambao jana alikuwa ameongea kimtusitusi, angekuwa ashamwambia dadangu kwamba mimi tayari niko na mtoto tayari, tushazaa na mume wako mtoto. Mbona hakumwambia? Maana hiyo ni kitu ambayo mwanamke haswa kaswa kama mimi siwezi ficha. Ingekuwa ashamwambia wewe wasema watoto wako pia mimi nina mbegu yake hapa. Lakini kazi ni kutusitusi tu. Achana na dadangu tafadhali. Mwanzo huyo shemegi na nitakao. Hata hilo jina shemegi nitalifuta. Nimuite jina lake la kawaida.
Okay, kitu najua wewe ni mtu mzima na una handling vitu zako kiutu uzima, si ndio?
Na
Kwa hivyo sidhani kama ni vizuri kulifutilia mbali hilo jina saizi.
hapana, maana itabidi maana yeye mwenyewe vile alivyo.
Mali imefika inabidi, hakuna kubembelezana cause nimetry kunyenyekea for long, lakini mali imenifikisha, I can't take it anymore.
Mali imefikia kweli. Itabidi.
Mali imefika? Mm-mm. I'm ready to walk out anytime, any day. Yeah.
Uko sure hutakuwa umeaffect watoto?
Watu hii itabidi wamevumilia tu. Hata kama itawa affect, makosa si ya mama yao. Makosa ni ya baba yao. Ndiye alianza hizi zote. Unaona? Yeah. As long as watoto hawalaki kitu yoyote.
Sasa hii nafaa kupigia.
Pigia Phil.
Mpigie aje hapa. Mpigie. Maana nilikuwa namtarajia kwamba nitampata hapa. Aje atuambie mbivu na mbichi. Haya, kama kila mtu akae kivyake, Aya, kama watasema nini, aya, lakini ujinga wache ni kwamba ujinga wake aache kabisa. Wewe mpigie. Mwanaume kitu kidogo nataka liwe kitu kikubwa. Kitu rahisi ya kusuluhisha, hata basi watu nje wangekuwa na sali kuingilia.
Kwani hujapata namba mpaka saa hii?
Ngoja, kwa nimeweka simu flight mode. Pole pole.
Ipatikani?
Ndio napiga.
Mimi ningekuwa dadangu yuko peke yake, hata ningemwambia nenda nenda, jipange na maisha yako. Lakini naangalia wale watoto. Unaona? Watoto wasione, ndio kwa maana hata niliingililia. Najua hizi shika, maana najua tu saa hizi hizi simu hii mwanzo namba yako, anajua tu tayari anahitajika huko.
Naona amekataa kushika sasa. Hmm?
Acha nipige tena.
Hata haina haja. Sijui utakuwa unajisumbua ya kazi gani simu?
Mpigie labda anaweza mpigie, labda anaweza nini, anaweza shika.
Ai, mimi ndio namjua. Hatashika.
Hey, busy.
Na amekata.
Unaona? Amekata madharau. Madharau life life.
Amekata.
Mm. Alafu ati ndio nataka mimi nirudiane naye. Wacha ikae. Wacha ikae. Si lazima. Mali imefika pale.
Hey.
Wacha ikae. I can't.
Okay, kitu mi najua familia ni milima na mabonde.
Hatujakata. Hata ukiniangalia mimi nakaa niko na shida gani? Hizo 10 years tumekaa na yeye, ukisema tu kweli, hebu niangalie hii 10 years tumekaa na yeye. Shida gani niko nayo?
Mbona?
Eh? Hata kama ni 1 GB. By the way, nilikutana na mimi nikiwa 1 GB sahi. Kitambo, hata kama sahi niko sijui niko ni 8 GB ama nini. Of which mimi sioni kama niko na shida yoyote. Sioni kama niko wewe niangalie tu vizuri.
Uko sawa?
Wewe
Uko sawa?
Niangalie.
muangalie.
Niangalie niko na shida yoyote.
Uko sawa? Ah, uko sawa.
Kuna mali kuna shida.
Uko sawa.
Alafu akuje kama yeye ni mwanaume, akuje ni choose, a choose between mimi na huyo msichana. Anataka nani ama alete huyo msichana? Nataka kuona huyo msichana venye anakaa. Akikuja kama nimetoka, apigie huyo msichana akuje na yeye hapa, nitarudi. Niko tu ready kurudi kuangalia hiyo takataka inashinda kinitusi kila saa kila saa mimi na watoto wangu. Anashinda nitusi mimi na watoto wangu. Aniambia anatakia nini watoto wangu sana. Ameinsist watoto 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 wanatakia nini hata kama ni wewe? Hmm? Hao watoto anawatakia nini? Uulize tu huyo Philip, sijui ni Philip ama ni nani, hata jina ishapotea. Akuja aniambia watoto huyu mwanamke anatakia nini watoto wangu. Because mimi sina shida yoyote. Kama ni kwetu, my dad ako nayo. Sizi yangu ako nayo, hata mimi mwenyewe niko job. Watoto wangu sijashindwa kulea. Unasikia? Akikuja kama siko.
Watoto ambao nataka haizi ishi na hao watoto.
Tangu aende Disemba, tangu aende.
Obvious.
Hata shilingi hajaituma ya watoto, na dema amenikazania. Leta watoto tulee. Wanalea nini?
Hakuna mahali ya watoto wanaenda. Afadhali hata kama ni koroga uji tukunywe pamoja. Lakini maisha ya Felo na huyo msichana wake hapana, waache dadangu na watoto. Najali maslahi ya watoto, najali maslahi ya dadangu.
Unaona? Na ingekuwa mimi sikuona ile tatizo ambalo ilikuwa pale ndio nimchukue dadangu, ingekuwa saizi ndio labda ingekuwa tumemzika. Ama saa zote mara pressure mara nini ulcers zimepanda, unaona? Lakini nilikuja nikaangalia wewe, ili kuepuka hayo afadhali nimtoe pale. Na badala mwache na amani ili waendelee vizuri, amregelee mke wake, hataki. Ndio bado anazidi kufanya nini? Na angekuwa mtu mzuri kweli, angekataza yule msichana. Sijui ni mama ama ni msichana, mimi sijui. Angemwambia ni sawa, hata kama basi mimi niko na wewe, usimfanyie yule ni mama watoto wangu, usimfanyie hivi na hivi na hivi. Lakini yeye mwenyewe amempatia mpaka ruhusa ya kufanya nini? Ya kutusi dadangu. Hata kama wewe ungesikiaje? Ungesikiaje hata kama ingekuwa ni wewe?
Siwezi feel poa.
Nataka huyo Felo akuje. Hivyo tu.
Aje hapa, aje aseme shida iko wapi.
Hata si akuja aseme shida iko wapi.
Aje hapa, akuja tueleze mbivu na mbichi. Kama anataka kaendelee na maisha yake haya.
Yeye mrudi.
Lakini hata mimi mwenyewe mahali imefikia, ameambia dadangu hapana, yule mwanaume kienda kwake mambo yatakuwa ni yale yale. Atakufumba macho kuambia kwamba nimetulia, ametulia, baada ya mwezi mmoja shida itaanza tena. Dadangu yuko na amani mahali yuko. Si ati nini, si kwamba nimeshindwa kumlea. Na naweza kumlea, bora tu Mwenyezi Mungu tu anipatie riziki ya kila siku. Na amlea na nilee mpaka watoto, bora wakuwe na amani. Si saa zote dadangu kulialia, kulialia. Imagine hata mpaka hiyo kitu nilikasirika tena. Anataka kumpiga mpaka mbele ya nini ya video, mbele ya studio. Tena mbele ya watu. Dunia nzima ione, eh? Kama ni hapo ndo anafanya hivyo, je, kwa nyumba atampiga mara ngapi? Si kwa nyumba atamua. Atamua ili amuondekee kwa maisha yabaki akitawala vile ambavyo anavyotaka. Unaona? Mwambie, hata si mwambie, ni akuje mimi mwenyewe, mimi naye hapa. Nilikuja kwanza mara kwa upole na sasa mimi sitaki, upole wangu nimeweka kando. Aje hapa tumalizane. Huyu nitaishi naye. Mwenyezi Mungu atakuja kumjalia, atakuja kupata mtu mwenye ambaye atakuwa anaelewana naye. Si lazima. Sitaki kuja ifikie kwamba ile kiwango mpaka mara dadangu amekatwa mkono ya kazi gani? Amevunjwa mguu ya kazi gani? Na ile hali anaendelea na maisha. Akifa saizi yeye mwenyewe bado atakuwa anaendelea tu kuoa. Yeye ni mwanaume, unazika hiyo siku unakuja unasahau, unaendelea na maisha mengine, unaona? So amwache dadangu na maisha yake. Mahali ametulia, ametulia, ng'ang'ane na kazi, kile kidogo akipata Mwenyezi Mungu akimjalia, aendelee na kulea watoto wake. Ikija akisha settle kidogo, atakuja ahame aende akapangisha nyumba yake, unaona? Bora awe na amani peke yake.
Okay. So wewe kiupande wako huoni hakuna haja warudiane kiupande wako?
Hakuna haja.
Kiupande wangu kama kutoka mwanzo nilipenda sana waregeleane. Ndio kwa maana nilikuwa nasisitiza kwamba aje chini. Hiyo wakati dadangu alikuwa kweli aliniambia kama atakurudi chini ni sawa tutarejeleana. Unaona? Lakini sasa tena baada ya hapo unaona hii kuja tena kutonesha kidonda. Ni kitu kingine kibaya. Hajafanya vizuri. Sasa hapo ndio imefanya mpaka nimekasirika. Maana si mara ya kwanza huyo msichana alimpigia, sijui amempigia mara ngapi. Mpaka hiyo jana hiyo juzi sijui ni jana mkakuja mkaconfirm, mkasikia vile ambavyo anaongea. Sijasikia vizuri, unaona? Ndio sasa ndio asije kuzidi kuumia, hata afadhali tu akae. Felo akifa nitamwambia, hey, dadangu, nenda ukazike, huyo ni baba watoto. Baba watoto waenda kazike baba yao, urudi uendelee na maisha yako. Hakuna haja kwamba ang'ang'ane na mtu mwenye ambaye hamtaki. Mtu akumpatia pressure saa zote. Ya kazi gani? Si afadhali uishi maisha uko na amani. Mimi mwenyewe namtaka, namtaka, namtaka.
Wow.
Hata kama huyo hamtaki, mimi mwenyewe namtaka ajitokeze.
Ai, mimi simtaki.
Mimi sijui atajitokezea wapi. Na amejua haizi shika simu maana amejua kwamba ni anatafutwa. Anajua maybe asha sense tu maybe ati tuko hapa kwa studio yako. Juu si namba si hiyo hiyo ya kawaida umepiga. Labda. Naona.
Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Hebu niambieni.
Si tunataka kuondoka. Yeye akikuja mpatie all the information tumekwambia. Yeah.
Na akikuja naweza wapigia simu.
Tuko tayari. Haswa tena mimi niko tayari. Hata labda nifike hapo chini unipige simu ndio huyo amejitokeza. Naja mbio. Naja mbio kabisa, mimi niko tayari, dadangu yuko tayari, sote tuko tutapatikana. Ni sawa.
Uko tayari kumface?
Sasa niko ready for anything. Niko ready. Sasa simuogopi.
Yeye akuje. Mimi nataka tu kujua mbivu na mbichi. Yeah. I'm ready to let him go.
Lakini uko ready kutusiwa?
Yeah? Matusi, kupigana, hiyo si type yangu. Siko ready na siwezi vumilia. Hiyo hapana.
Okay. Sawa basi. Guys, yeah.
Mimi naomba tu turuhusu tuende. Naam. Naomba turuhusu tuende, ubaki ukimtafuta. Umtafute umwambie kwamba mama dada bibi yako, dada yake bibi, amechemea ambani shemegi yako, amesema anataka kukuona. Ni sawa? Mwambie kabisa dada bibi yako anataka hata si bibi, sijui utamhitaji utampatia, maana uzai si bibi. Hiyo miezi yote ni bibi yake. Huo muda wote ni bibi yake.
Bado ni bibi yake.
Si bibi, ingekuwa ni bibi ingekuwa amemfuata.
Mi si bibi.
Si bibi. Sasa kwa hivyo mwambie dadake bibi yako basi awache tu, dadake bibi yako amekuja hapa na amekasirika na amesema anataka kukuona. Ni lazima nikutafuta. Sawa? Ukimpata utuambie. Sisi tuko tayari. Ni sawa? Tafadhali mtafute, fanya kivyovyote vile umpate. Sijasikia vizuri, mimi ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu. Mimi mwenyewe nimetulia kwa ndoa yangu. Na unajua nimekaa miaka ngapi? Zaidi ya miaka 20 kwenye ndoa. Nilienda kwenye ndoa nikiwa mdogo. Mpaka sasa bado niko kwenye ndoa. Changamoto huo ziko kwenye ndoa, sikatai, lakini tunasuluhisha na baba watoto. Ndio kwa maana tuko mpaka hapa saa hizi. Unaona? Juu ile amani na kitu chochote kifanyika, tunakaa kwa nyumba kama mke na bwana tunasuluhisha. Hatujaingizanga mtu wa tatu. Unaona? Na hivyo ndio inakuwa ndio hivyo. Lakini sasa yeye kama hataki na wala hataki kurudi chini utafanyaje?
Hakuna.
Akikaa vibaya pia si itabidi pia tukasirike. Na umwambie nimekasirika si nini? Umwambie nimekasirika. Naomba tafadhali nimekupatia kuanzia saa hizi umtafute mali huko, unipigie simu tafadhali. Ni sawa?
Asante.
Tutaonana ukimpata.
Asante.
Na mwanaume hadi sijui na nataka kubembeleza siku yangu hadi nitoke.
Hai. Oh. Siku moja nitakuja kuundiwa hapa. Ai. Oh. Anyway guys, hiyo ndo habari yenye napatanga siku hizi kila siku. But anyway, yeah. Sijui hata nasema nini. Anyway guys, manze, hiyo ndo habari napatanga kila siku na I hope mko na mimi kwa hii maneno. Manze nimeona familia mbili na deal nazo mpaka zimeninyima time ya kuingia kwa streets. Mara oh niko kwa kolo, kwa hivi, mara oh. Anyway, guys, asanteni kwa kunisupport, asanteni kwa kila kitu mmekuwa mkitufanyia. Tuna appreciate sana sisi. Mimi na familia mzima ya True K TV. Manze, sijui nilikuwa naandika hizi majina mahali. Wasee mnataka kunikula kwa inbox. Oh, si ati na si wa shout out. But anyway, mtu yote tu mahali popote huko una feel. We ni fan wa True K, we ni fan wa Director Jay, I appreciate you. I appreciate you a lot. And ukiona kuna time ya kunicall, nitafute, tuongee, tujenge Kenya. Si ndio? Kwa sababu ni one Kenya,